Assalamu alaikum, hi lovies. Leo tutaenda kupika mkate wa sinia ama mkate wa kumimina kama mnavyoona hapo. Mlaini sana na mtamu sana. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Manake wengine mnaangalia mkifika katikati mmemaliza, alafu wasema mkate wangu uliharibika kwa sababu hukufuata maagizo. Hakikisha umesoak mchele wako glasi 2, nimetumia glasi 2, unaweza kutumia makopo ama chochote kile. So uoshe vizuri alafu weka kwenye blender. Kama hauta soak usiku kucha, soak masaa 6. Alafu tutaweka iliki kijiko cha chai, hamira kijiko kimoja kikubwa na nusu, ama unaweza kuweka sachet nzima. Utahitaji tui la nazi glasi 2, alafu nusu utaweka akiba ya baadaye. Sawa, lakini kwa sasa tutablendia nayo glasi 2. Alafu kwa upande wa sukari unaweza kuweka glasi 1. Kama unaona itakuwa nyingi, punguza kidogo. Alafu baadaye ukisha koroga utaonja. Ukitumia sukari nyeupe itakuwa bora zaidi, maana mkate wako wa sinia utakuwa mweupe na utapendeza zaidi. Sawa, mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo, yani smooth. Yes. Alafu mimina ule mchanganyiko wako ambao umeusaga vizuri. Unaona mchanganyiko wetu yani si mzito. Ukiwa mzito basi mkate ni mgumu. Sawa, changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Confirm sukari yako kama imetosha, kama bado ongeza sukari. Finika, wacha umuke vizuri. Please, kama ni mara yako ya kwanza subscribe, alafu pia ni follow kule Instagram na TikTok natumia Dida Shapes Kitchen. Ndio. Mchanganyiko wako unafaa ufure kama hivyo, usiwe na haraka kutaka kupika. Wengine wanauliza unafaa uchukue muda gani kufura, inategemea na sehemu gani uko. Wengine hata 30 minutes. Wengine 1 hour, wengine 6 hours. I'm just kidding, eh. Tutahitaji sufuria kwa ajili ya kubake mkate wetu. Tutabake hapo kwa juu, na haimaanishi kama wewe hauna oven ati hautaweza, tena utaweza vizuri sana. So paka mafuta sufuria yako kama hivyo, alafu bandika kwenye hicho kijijiko kidogo. Alafu make sure unaacha anapata moto mwanzo. Kama wewe unatumia mkaa, basi makaa yako utayatoa, uache kidogo, yani yawe kwa umbali, alafu uwe na makaa standby. Sawa, mafuta yakipata moto, mimina ule mchanganyiko wako. Mimina polepole, wangu si umeona umerukaruka. But si ni life, eh? Sawa, alafu nikaeka sufuria yangu vizuri ndo mkate uwe straight. Finika, uache upikike polepole. Huo ukiuangalia angalia, maanake usipouangalia utakuja kupata umeungua. Ukiwa umekauka utauona hivyo. Huko juu kote kumeshikana. Alafu tundu tundu mwaziona. Okay, well, preheat oven yako alafu pika kwa 230 degrees mpaka huko juu uone kumeturn golden brown. Kama hauna oven ya mambo ya 230 degrees, basi hakikisha unaweka tu oven yako unawasha juu alafu unatumbukiza. Mkate wenyewe mkiuangalia umetoka toka kwa kando. So mimi nitautoa toa pia huko kwengine. Yeah. Angalia video mpaka mwisho, nakusisitizia maanake utanilaumu baadaye. Utanilaumu na mimi recipe zangu hazibahatishi. And I'm so happy. Watu wengi wanatumia recipe zangu kufanya biashara. I'm so proud of myself, wallahi. I'm so happy. Anyway, utatoa kama hivyo. Kama hauna chombo kama hichi, tumia tu kijiko. Utoetoe, yeah, kama navyotoa. Alafu uache upoe completely ndo utoe kwenye sufuria yako. Sufuria yangu kule chini ilikuwa mshika. Hapa uwe makini, usipokuwa makini utaukata, manake wenyewe umelegea legea yani, mashallah. Mnaona sufuria yangu bali katikati naona kama inchoka, inakuwa nyepesi. So I'll have to buy new sufuria ama niangalie hizi sufuria nilizo nazo gani inaweza kunifanyia kazi kama hii. Hakikisha mkate wako umepoa ndo unafuata hizi hatua. Kama haujapoa utatoa mambo mengine. Na umeiva kila mahali, alafu angalia, oh my God. Ulikuwa mtamu sana. Na yani nataka pia kuanza kuchukua order za mkate wa sinia sasa. Mbona nishajiamini? Ilikuwa nina wasiwasi kitambo, mkate ulikuwa haunikubali. But finally, alhamdulillah, I'm so grateful to Allah. Yeah. Katika haya maisha kila kitu lazima kujaribu. Thank you so much lovies, nawapenda sana kwa ajili ya Allah.